William Ruto amesisitiza juhudi za kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabianchi zitazaa matunda iwapo mfumo wa sasa wa ufadhili utafanyiwa mabadiliko ili kuleta usawa. Rais Ruto aidha amehoji Afrika itachangia pakubwa katika kukabiliana na uchafuzi wa mazingira kwa kuwa inajivunia ukwasi wa kawi safi, ekari kubwa ya ardhi ambayo haitumiki pamoja na idadi kubwa ya vijana. Kwenye hotuba yake katika ufunguzi wa kongamano la hali ya anga la COP28 mjini Dubai, Rais wa Kenya William Ruto ametoa wito kwa mataifa chini ya muungano wa Umoja wa Mataifa kuzidisha juhudi za kukabiliana na mabadiliko ya tabianchi ambayo sasa athari zake zi wazi.
The reality before us is irrefutable. According to the latest UN data, unless there is a significant and radical shift in our economic and industrial patterns, we are hurtling at a perilous velocity on a trajectory towards the dire scenario of a world that is warmer by 3 degrees Celsius. This crisis must never be seen as a distant threat. It is here now, indiscriminately devastating nations regardless of their size or wealth, thereby reshaping our world in a profound, unprecedented, and highly complicated ways.
Akirejelea hali mbovu ya anga barani Afrika, taifa la Kenya likiwa limepoteza zaidi ya watu 140 kwa mafuriko ya El Nino, Rais amesema ni wakati ulimwengu kubuni mbinu mwafaka kuangazia athari za mabadiliko ya anga kuzuia maafa zaidi.
A stark illustration of this disastrous turn of events is currently unfolding in Eastern Africa, where catastrophic flooding has swiftly followed the most severe drought the region has seen in over 40 years.
Rais vilevile akipigia upatu mchango ali wa bara Afrika katika kuhakikisha ulimwengu unadhibiti hali ya anga, kuimarisha mazao ya chakula na kuzalisha nafasi za ajira.
Turning Africa into a green powerhouse is not just essential for the continent, it is also vital for global industrialization, decarbonization. Going forward, clear, actionable roadmaps for implementations are required. We must establish a new global financing pact which ensures that no country is ever forced to choose between its development aspirations and necessary climate action.
Viongozi wengine ulimwenguni wakielezea umuhimu wa kongamano hili katika kubuni sera thabiti za kufadhili juhudi za kupambana na athari za anga.
So allow me to have a message for fossil fuel company leaders. Your old world is rapidly aging. Do not double down on an obsolete business model. Lead the transition to renewables using the resources you have available.
Surely real action is required to stem the growing toll of its most vulnerable victims.
Henry Tenda Nyula, Look Up TV.